Watu wakaanza kujiuliza hichi kipaji kilikuwa kimejificha wapi? Kumbe watu hawakukuona kuanzia kwenye Bongo Star Search. Unaweza kuambia watu ulianza lini kufanya muziki, labda ulianza lini kuimba?
Nimeanza kuimba nikiwa mdogo, darasa la pili. Yeah.
Safari yako ilikuwaje sasa mpaka kufikia hapa ambako Watanzania wameanza kurecognize kipaji chako?
Baada ya shule nilienda BSS. Kwa hiyo baada ya BSS ndo watu wakaniona, wengine wakanipa nafasi na ndo nimefika hapa leo.
Okay. Mbosso alisema anakutafuta, amekutafuta kweli au zilikuwa ni stories za mtandaoni?
Amenitafuta, tunaendelea kuwasiliana.
Kuna plani yote ya kufanya ngoma?
Ipo.
Nimesikia kwamba hauwezi kufanya, upendelei kufanya Bongo Flava, unapenda sana kufanya gospel. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini unapenda gospel sana na watu wanakuona sana zile clip za Bongo Flava pia ukipiga, wanatamani kukuona kote kote, lakini nimesikiliza interview yako ukifanya, ukasema unapendelea sana kufanya muziki wa gospel.
Ile ni content tu nilifanya, na zile kati ya zile nyimbo hakuna yenye maudhui mabaya, kwa hiyo sikuona shida. Kwani mchungaji hawezi kusema napenda nipate leo nafasi moja tu niseme na nyie? Mchungaji hawezi kusema hivyo. Kwa hiyo mimi sijaimba nyimbo yote ya matusi, labda kutaja matusi. So yeah.
Kumbuka pia kuna moja ya video ambayo Madam Rita alifanya, akawa anasema msio mnasema oh, BSS tumemrudisha nyuma na nini, basi kama kuna uwezekano niandike namba hapa ili tupate masuala ya michango, tumchangie huyu binti apate kurekodi hata album ama afanye hata EP na video zake mbili tatu. Labda kuna process yoyote mpaka sasa hivi limefikia?
Process ya
Yeah, hizo masuala ya michango na nini.
mimi sijaona mchango wa Mtanzania yoyote.
Okay. But you need it.
Nataka kazi. Sitaki michango. Michango sikatai, lakini I prefer kupewa kazi zaidi. Nipewe kazi, nipate pesa, niweze kufanya mambo yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Nakumbuka moja kati ya kitu ambacho umekizungumza kuhusiana na Mbosso ni kwamba kwa sasa hivi hauko tayari kufanya kazi kutokana na unahitaji matibabu kwanza. Kuna matibabu gani labda ambayo huwa unayafuatilia at this time?
Siwezi kuyaweka wazi matibabu gani.
Okay. Lakini ni ya kuhusu mguu.
Sio. Ni pamoja na hayo.
Ah, okay, sawa sawa.
Plani yako labda Lydia, lini ambapo tutaanza kuona rasmi sasa kazi zako mtandaoni, kwa sababu mashabiki wako wanasubiri kuona kazi zako zikianza kutoka?
Kabla mwezi haujaisha, naamini Mungu atatujalia tutafanya kitu.
Okay.
Okay, kuonyesha kukataliwa kipindi ambacho unaingia BSS, watu kuanza kukudharau kutokana na kuwa na ulemavu. Kwa upande wako ili kuonyesha moyo gani labda?
Mimi sijawahi kukataliwa BSS.
The first time wakati unafika pale watu wanakuuliza, "Wewe na hali ambayo uko nayo bado tena unatamani kuwepo huku," wale watu wa nje ambao ulikutana nao at the way you said kwenye interview.
Mawazo yao tu, mimi sikuchukulia vibaya, nilishangaa, lakini kila mtu ana akili yake, kila mtu ana mawazo yake, kwa hiyo hivyo mtu anaweza tu akaongea kwa jinsi anavyoona kitu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu alijisikia kuongea vile, kuniface, kuniambia vile, it's okay. Yeah, alijisikia kuniambia vile tu, labda alikuwa na hasira au labda hakuwa na mood nzuri au labda alikuwa ana insecurity, hivyo.
Haikukuumiza?
Kwamba ile kitu kweli kinaweza kikanichekesha mtu kuniambia wewe ni mlemavu, hakiwezi kunichekesha obvious, lazima utaumia kwa wakati huo.
Okay. Na nini?
Ni msanii gani ambaye umekuwa ukimwangalia muziki wake na unatamani kufanya muziki kama yeye?
Wasanii wengi naangalia, wengi. Wengi. Nikitaja hapa mmoja labda kama Jane ambaye sijamtaja afu nampenda nikataka kumapproach kufanya naye kazi itakuwaje? So nawapenda wasanii wengi wa Tanzania.
Lydia, nataka nisikie nani yako, take yako kwenye hili. Watu wengi huko nje wanaona kama BSS imekuwa ni platform ambayo inapendelea baadhi ya watu. Wewe umeingia kwenye side yenyewe na ume experience pia. Nataka nipate yale maoni. Watu wamekuwa wakiwajaji sana watu wa BSS kwamba si wamemtoa Lydia kwa sababu 2 3 4 5. Kwenye ile, hebu zungumza na Tanzania pia, utuambie pia BSS pakoje hasa huko.
BSS sio rahisi. Watu wanatakiwa wajue kwamba BSS sio rahisi. BSS ile inataka full package, msanii ambaye yuko full package, kuanzia kuperform, kuanzia kuimba, kuanzia jinsi ya kuperform stage. Sasa mimi kilichokuwa kinanishinda nilikuwa siwezi kufanya performance. Naimba tu, lakini sawa naimba lakini siko full package. Kwa hiyo pale ukienda BSS you need to be creative, you need to perform well, you need to sing but also look good. Yeah, wanataka msanii ambaye anaonekana muonekano mzuri, anaimba vizuri, anafanya performance nzuri.
Kwa nini anataja sana Master J kama mtu ambaye alikukataa? Wewe ulikuwepo pale. Tunajibu nini Watanzania ambao wanaamini kama Master J alikukataa?
Watu wengi wanaongelea kwamba Master J alinikataa kwa sababu wanaiconsider clip moja aliyosema kwamba ukitoka leo. Yaani watu wanaangalia clip moja ambayo alisema kwamba Kwa leo tu ungetoka. Ile ni clip moja tu watu wameiangalia, na sijui kwa nini hawaangalii ile ambayo amenikubali. Ile ni clip moja tu, na by the way hakunikataa, alisema tu kwamba kwa siku ile sikufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukijikuta unatafsiri hivyo ndo kwa kutokuelewa ndo unaweza ukaona kama alinikataa, lakini hajanikataa.
Kuna hichi ambacho kimekuwa kikionekana sana, watu ambao mkiwa mkishindwa kufika kwa maana ya kuchukua labda taji ile kama mshindwa BSS, mlikuwa mkifanya vizuri sana, mfano Harmonize na wasanii wengine wengi pia. Kwako hili nataka nipate college moja. Kuna nini ambacho watu ambao mlikuwa sio washindi lakini mnafanya vizuri sana, kuna spirit gani ambayo mko nayo kwenye hili? Imekuwa noma sana.
Yaani sijaelewa ile swali sema kweli.
Watu ambao mlikuwa hamui washindi, mlikuwa mkifanya vizuri sana, kunamaanisha BSS, kuliko hata sometimes watu ambao wanashinda. Kwenye hili ni nini ambacho mnakuwa nacho mkitoka kule ndani?
Sasa mi sijui watu wengine, mi sijui, kujaribu tu
Kwako
To your side.
kutokukata tamaa tu, kuendelea na kufikiria maneno ya nyuma, kutake positive answer, I mean positive judgment kwamba naweza kufanya vizuri. Mi siangalii zile ambazo kama anasema kwa leo hujafanya vizuri, siziangalii hizo, nazingatia zile ambazo anasema naweza. Yeah. Kwa hiyo naendelea na hizo ndo zinaendelea kunipa nguvu. Yeah.
Ile comment ya Mwana FA kwenye ukurasa wako wa Instagram ulipokeaje?
Vizuri, sababu mi naamini kwamba real determines real. Kitu ambacho nilipokea vizuri kwa sababu nilijua kwamba hapa yes, milango yangu imefunguka. Kama huyu jamaa ameona mi nafanya vizuri wakati yule ni jamaa mkongwe ambaye anafanya vizuri vipindi vya nyuma. Kama ame appreciate hichi kitu ninachofanya basi sawa, nikaendelea kujiamini zaidi.
Nimesikia pia ulizungumza kwenye interview kwamba Rayvanny pia alikutafuta kukupa hongera, alikwambia nini Chui?
Alini congratulate, alinipa tu hongera.
Pengine labda alikuzungumza na wewe kuhusiana na kazi.
Alinipa hongera peke yake.
Hongera.
Hongera peke yake.
Okay.
Lydia Madam Rita amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekusifia sana kile ambacho unachokifanya na amekuwa ni mtu fulani ambaye yuko positive sana na wewe. Nataka nisikie neno lako moja kuhusu Madam Rita na ukaribu wake na maneno ambayo amekuwa pia akizungumza kuhusu yeye.
Madam Rita, kama mnavyoona huko mtandaoni, mnavyoona kinachoendelea na kama mlivyokuwa mnamsikia BSS, ndio hivyo hivyo tu, bado tupo hivyo. Madam Rita ni kama mama, ananipenda, nampenda pia, amenipa nafasi. Yeah, so mimi namshukuru tu kila siku, namheshimu pia.
Na
Kuna zawadi ya mashabiki kuelekea Valentine eh?
Pengine labda who knows.
Okay.
tukimtazama Mbosso ni msanii ambaye anakuleta kwenye Bongo Flava, lakini kwa test ya Lydia tumeizoea kuisikia kule kwenye nyimbo za kiroho za kimungu zaidi. Pengine naye tutakuwa na umevutwa huko.
Hamjamuona Rayvanny ameimba na Mwamposa?
Mwamposa.
Tumeona.
Okay.
So tusubirie hilo kwa upande wako. Ila watu wataongea vingi.
Zungumza na mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport, kuendelea kushare video zangu. Naombeni muendelee kunifuatilia. Nawapenda sana. Kabla mwezi haujaisha tutafanya kitu. Mungu akitupa uhai, akitupa uzima, tutaendelea kufanya vitu vizuri. Yeah.
Asante.
Thank you.